Siku chache, mtazamaji, zikisalia kabla ya uchaguzi mdogo kufanyika katika maeneo tofauti nchini, wanasiasa wameendeleza kampeni zao kupigia debe wawaniaji wao, huku kampeni hizo zikitarajiwa kukamilika hapo kesho. Katika kaunti ya Machakos, wazee kutoka Mlima Kenya chini ya mwavuli wa GEMA wamemuidhinisha mgombea wa useneta Mutua Katuku wa Maendeleo Chap Chap. Kinara wa Ford Kenya kwa upande mwingine, Moses Wetangula kwa upande mwingine amesema amewataka polisi kuchukua hatua dhidi ya watu waliozusha fujo katika eneo la Kabuchai. Ruth Sarmoi na maelezo zaidi kuhusu kampeni za lala salama za chaguzi ndogo wiki hii.
Katika eneo bunge la Kabuchai, kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula alimpigia debe Majimbo Kalasinga huku akikemea siasa za fujo.
Mimi nakupeleka Nairobi kuapishwa, unarudi nyumbani kuanza kazi. Kazi ya wananchi. Fika Nairobi una shida, milango yote mimi nitakufungulia. Wewe ni kuingia na kuchukua chetu na kuleta nyumbani.
Akahutia
Huku haya yakijiri, kampeni za useneta katika kaunti ya Machakos zimechacha.
ratuka mundu agũthiĩ kuingira
Viongozi wa jamii kutoka Mlima Kenya chini ya mwavuli wa GEMA walikusanyika katika ukumbi wa ASK Machakos kumuidhinisha Mutua Katuku kutoka chama cha Maendeleo Chap Chap kama mwaniaji wanayemwamini kuwania useneta. Mwenyekiti wa jamii hiyo aliahidi kuongoza kampeni hizo kwa maandalizi ya uchaguzi utakaofanyika Machi tarehe 18.
pahali atatuambia tuelekee, hapo ndio tutaelekea. Ametuomba kura, hakuna mtu mwingine amekuja kutuomba kura. Na Mheshimiwa Katuku ndio aliona hii nafasi, tukaita Wakikuyu wetu wawakilishi wa Mlolongo, Athi River, Machakos na Yatta wako hapa.
Vilevile, katika kaunti ya Nakuru, kampeni ziliendelea katika wadi za Hell's Gate na London siku moja baada ya chama cha ODM kumwondoa mgombea wake katika kinyang'anyiro cha udiwani wa wadi ya London. Wanachama wa UDA na wanasiasa wanaounga mkono naibu rais William Ruto waliendeleza kampeni zao kwa mwanachama wao wa UDA Anthony Nzuki katika wadi ya London. Tume ya IEBC imekemea tabia ya utoaji hongo katika kampeni baada ya video ya watu wakipokea pesa kusambaa katika mitandao ya kijamii.